Naam, asante sana Larry. Kama unavyoona tuko katika sehemu ya mapokezi katika ukumbi ambao utatumika leo katika mjadala wetu wa kwanza ambao utaanza mwendo wa saa 10:30 hivi, saa 11:30 hadi mwendo wa saa 7, saa 1 ni wiradhi usiku wa leo. Nafikiri nachanganya Kizungu na Kiswahili, lakini pengine kuwafahamisha watazamaji wetu sababu ya sisi kuwa hapa ni kuwawezesha wagombea urais ambao pengine unaweza kuwatazama moja kwa moja kwa hivi sasa ambao walioko hapa. Tunaye Dr. Ekuru Aukot ambaye anawakilisha chama cha Third Way Alliance. Vile vile tunaye Profesa Michael Wamalwa, ni mgombea huru, lakini mara nyingi anapenda kutambuliwa kama mwalimu Wainaina, na vile vile tunaye Profesa Japheth Kavinga, vile vile mgombea huru. Wote wamefika hapa, na pia ambaye atatuendeshea shughuli yetu ya leo moja kwa moja, ambapo nitakuarifu kitu gani kitakachofanyika hapa, si mwingine ila mwenyekiti wa kamati ambayo imeandaa mijadala ya urais hapa nchini, vile vile akiandamana na baadhi ya wakuu wa vyombo vya habari humu nchini akiwemo Bwana Joe Muganda kutoka NMG, Bwana Sam Shollei kutoka Standard, Bwana Kuria Mushiro kutoka PwC, wasimamizi kwa ujumla wa mjadala huu ambao tunauandaa hapa kutoka Chuo Kikuu Katoliki, na vile vile Bwana Tom Mshindi vile vile kutoka NMG. Sababu yetu ya kuandaa sehemu hii ambayo inafahamika moja kwa moja kama sehemu ya kuchukua ballot paper, ni muhimu kuwafahamisha wagombea wetu na watazamaji kwamba wana ruhusa ya kuchukua karatasi. Hawajui nambari iliyoko kwenye karatasi ile. Karatasi ile ina umuhimu wake kwa sababu ziko karatasi tatu, kwa vile wagombea ni watatu, kila mmoja atachukua nambari yake ambayo itampa fursa yeye kuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu kuweza kutoa hotuba yake ya kwanza na vile vile hotuba yake ya mwisho. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nafikiri wagombea urais ni waite moja kwa moja, kila mmoja achukue nambari yake ama kijikaratasi, halafu mkishachukua kwa pamoja ni waruhusu muweze kuzifungua zote kwa pamoja tuweze kuwaonyesha watazamaji wetu. Karibu, tukianza na wewe Dr. Japheth. Naam, Mwalimu Wainaina karibu, na hatimaye Dr. Ekuru Aukot. Na mnaweza anza kuzifungua, halafu bila kusita muweze kutuonyesha nambari zenu ambazo ndizo zitatuonyesha jinsi ya kusimama katika jukwaa. Basi moja kwa moja kama unavyoona, Dr. Ekuru Aukot amechukua nambari 2, Mwalimu Wainaina amechukua nambari 6 na vile vile mwenzetu Dr. Japheth amechukua nambari 4. Bila shaka moja kwa moja utaweza kufahamu nani atakayekuwa wa kwanza kutoa hotuba yake ya kwanza punde tu atakapoingia katika ukumbi kuanza mjadala wetu wa leo na vile vile kumaliza hotuba yake. Bila shaka kwa wagombea hizo nafikiri huwa ni muhimu sana sehemu zenu. Bila shaka tunatazamia mengi katika mjadala wetu wa leo. Tunasubiria nyinyi kuingia moja kwa moja. Mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Larry Madowo kuendelea na shughuli ya leo ya uchambuzi wa yale tunayotarajia, huku viongozi hawa wakielekezwa katika sehemu ya mjadala wetu wa leo. Larry, kazi kwako.
Asante sana, Nimrod. So now we know the three candidates that will be in this 5:30 p.m. debate. We're exactly 13 minutes out from that debate that will be moderated by Yvonne Okwara. So these are the candidates that you will see on that stage: Dr. Japheth Kavinga Kaluyu, Dr. Ekuru Aukot, and Professor Michael Wainaina, all of them very learned people that ironically, or rather interestingly, came for this one. Daisy.